Ilikuwa juzi Monday, ilikuwa hapa Koyonzo, na mimi nilikuwa nimekuja kuangalia kufanya utafiti yangu, kwa sababu mlikuwa hapa, mimi nilikuwa hapa, mkatoa malalamisho, mkasema ya kwamba hii soko ya Koyonzo kuna wafanyabiashara ambao wameingia kwa biashara ya kuumiza watu wetu, kuchukua mahindi na kuchanganya na makemiko na kukuja kuuzia watu wetu.
Yeah.
Mimi on Monday niliprove. Nilikuja mpaka hapa nikatembea. Mama mmoja tu ndiye aliniuzia pale mahindi. Mahindi safi sana. Na nikacomplain. Nikasema ya kwamba kama hii biashara itaendelea, hizi masto nitazifunga. Tutafunga hizi masto. Kwa sababu watu wetu hawawezi lishwa sumu na mtu mmoja anataka kubenefit aumize watu jamii mzima. Haiwezekani. Lazima tutasimama kwa hiyo pengo, tutakalisha chini hawa machifu, tuwaulize ni kwa nini biashara kama hii inafanyika na nyinyi muko na mnaangalia. Watujibu maswali. Na wale watu wa Cereal Board waulizwe maswali. Kwa nini makemiko inachanganywa kwa madawa na wako na waongei? Mimi hiyo kitu ilinihuzunisha sana na nikapigia pastor. Nikamwambia pastor, hii biashara bado iko kwa hii soko ya kuchukua chemical kuchanganya mahindi, imetoa macho ni kama mtu amekufia kwa maji. Mimi nikashindwa hii ni mahindi gani? Hata mahindi ya Uganda haina macho kama hiyo. Nilishika hiyo mahindi, nikashika nikajua oh, hapa kuna kitu iliwekwa. Immediately nikaanza kelele hapa. But hiyo siku sikutaka rabsha. Nilinunua mahindi pale, nikapigia pastor, mimi nikaenda kwa nyumba. But mimi nataka kuwashua nyinyi kupitia hii bunge ya Koyonzo hii. Wasipoacha kuweka chemical kwa mahindi hizo masto, mimi nawashua. Kama mtafanya maandamano ya kufunga, mimi nitakuja kufanya maandamano hapa Koyonzo ya kufunga hizo masto. Lazima serikali ijue ya kwamba kuna watu wanafanya biashara mbaya, na hiyo chakula inakulwa na watu wanadamu. Chakula inakulwa na wanadamu na ina affect watu wetu. Hatuwezi ruhusu hata dakika moja. Kama kuna mtu amejificha kwa hiyo biashara ya kuchanganya mahindi kwa chemical, lazima atawekwa ndani na aulizwe ni kwa nini analisha watu chakula mbaya.
Amen.
Na mimi naongea bila uoga. Mimi siongeangi na uoga, na ukiona nimeanza kitu kinakuanga na mwisho. Nitapambana na hao watu, najua watatoa pesa sana. Hao najua wataenda kuhongana huko, lakini mimi sihonganangi. Mimi ni mtu wa mtandao tu.
Yeah.
Hongana kwa ofisi, nipige hiyo ofisi kwa mtandao. Enda kwa chifu uhonge, nipige huyo chifu. Uende kwa OCS uhonge, nipige huyo OCS. Tuone hata kama huyo OCS atakuwa hapo. Hatuwezi ruhusu biashara kama hiyo hata dakika moja. Ama nyinyi mtaruhusu?
Hapana.
Tunakubaliana kwa kauli moja kwamba nikianza hii safari ya kukomesha hizi vitu tutaendelea pamoja. Mtaniunga mkono? Bunge oye! Bunge ria! Bunge tibim! Mtaniunga mkono? Mtaniunga kabisa 100 kwa 100. Kupambana ama kateli. Wale wanaharibu mahindi, wale wanaweka chemical kwa mahindi, wanalisha watoto wetu. Mtaniunga mkono? Na si nimekuja, na si kuna kitu itafanyika. Mmeniona safari imeanza. Muambie mapema ya kwamba Nuru Okanga sio Nuru wa Nairobi.
Wakome.
Sasa ameingia Koyonzo. Tunaelewana mzuri? Nuru Okanga ameingia wapi? Na biashara ya kuchanganya mahindi kwa makemiko lazima itakoma. Isipokoma watu watafungwa. Na ukifungwa store inafungwa na unapigwa faini kubwa. Na sibembelezi mtu. Sibembelezi kwa sababu hii kitu imefanyika kwa muda mrefu na kuna viongozi wamenyamaza. Sasa mimi kama kiongozi wa chini nimeamua kutoa makucha.
Yeah.
Na nikitoa makucha lazima watu wangu watasikizwa. So mnaona natoa kule makucha Nairobi na kuna kitu inafanyika.
Karibu sana.
Sasa mimi niko hapa Koyonzo hapa. Natoa makucha hapa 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 kwa soko. Na mtaona matokeo. Hizi store mtaona watu wakikuja kuangalia hizi masto zote. Na mahindi yako ikipatikana na chemical immediately store inafungwa na wewe unaenda na wale watu mbio teke teke.
Aende jela.
Na hiyo mahindi tunaichomea hapa Koyonzo. Hapa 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 tutachoma hapa mahindi. Tutahakisha moto kwa mahindi hapa. Kwa sababu mimi napenda watu wetu, na kuweka kwa chemical mahindi ni kuua hii kizazi. Hao watoto ndio tunaumiza. Kwa sababu akikula hiyo chemical ikikaa kwa mwili ina affect afya yao. So mimi kama I Nuru Maloba Okanga nimeapa kupigana na makateli wa Koyonzo.
Kama wanafanya biashara mbaya, tutapigana na wao. Na mimi uwezani na mimi hawataweza. Hata wakitembea wafike wapi, pia mimi nitatembea. Na mimi natembeanga tu na mdomo. Uzuri tu Mungu amenipatia mdomo. Hiyo tu nikipiga tu mara tatu, mtaona watu wakimwagika hapa, maaskari kuchunguza hizi mastoki. Na hata jana nilikuwa pale Matungu kwa DCIO, sikupata mkubwa wao. Nataka niende huko kesho nikutane na huyo mama afanye uchunguzi kwa hii soko, na afanye uchunguzi mahali wanachanganyizia hizo madawa huko Kisoko na pale Mumias na Ngairwe pia kuna package ya kuchanganya hiyo mahindi.
Hangairwe.
Mtu akule kidogo, usikule mingi kuumiza wananchi. Tunakubaliana ama nyinyi mko na uoga?
Yeah. Hapana.
Mko na uoga? Jeshi iko, jeshi iko ya kutosha. Nikisema tuende tunaenda, tunaingia msituni kupambana na wezi wale wanatengeneza mahindi mbaya na kuweka makemiko na kuunda mbegu mbaya na kuleta mbolea mbaya. Sasa ni mwamuko gani? Mwamuko gani? Mimi sitaki corruption katika hii Koyonzo. Sawa sawa?
Yeah.
Atuchukue gunia moja uweke chemical ifuri toke gunia tatu. My friend, utajua Nuru Okanga ako na ndevu. Tunaelewana nyinyi? Na hizo sto kama hizo nitaanza kusema watu wasinunue ndani mahindi. Afadhali uende ununue gorogoro moja mzuri.
Tunawajua na tunawajua.
Si tunawajua?
Eh.
Si nyinyi mnawajua? So nyinyi msaidie wale wengine kuambia ya kwamba sto fulani usinunue hapo mahindi. Sto fulani inawekwa chemical, sto fulani haiweki chemical. Na mimi yule mama nilimpenda mahali nilinunua mahindi. Nitaenda kumpigia advert mzuri sana. Watu wa Koyonzo wote wamwagika hapo. Ako na mahindi safi. Haina chemical. Ni mahindi hata ukiangalia hivi unatamani kukula mbichi. Mimi sijaiona mahindi imetoa macho kama mtu amejinyonga kwa kamba. Ni kama mahindi imewekwa kwa maji ile ya kumea na imefura. Sasa imewekwa kupa. Mimi ninawahakikishia na nilikuja nikaprove na bado naendelea kusanya data zangu. Mimi sio mjinga. Sasa nimekuja tu niguze kidogo, nisanye data zangu kidogo kidogo, kwa sababu pia niko na watu wangu wale wananiambia maneno huku ndani ndani. Niko na wao. Nimetega masimu zangu tu, wananiambia hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, na maneno inasonga mbele.
Mbele.
So mimi sitaogopa kuwatetea, nitakufa na nyinyi. Hata mkiogopa, mwanaume anakufia nje.
Yeah.
Mwisho huwa anasema kwamba mwanaume Mluya kamili, Mluya original. Ushaiona Mluya amekufia kwa bedroom?
Hapana.
Ukigonjeka kwa alimaitutu unatolewa unawekwa kwa sitting room.